Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na wachezaji ambao waliweza kupata majeraha ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia kwa sasa kikosi hiko kimeweza kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo watacheza dhidi ya klabu kutokea katika nchi ya Botswana, na klabu hii inafahamika kwa jina la Jwaneng Galaxy. Hapa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakijaribu kutafuta tiketi ya kufuzu mbali zaidi katika hatua ya makundi. Kwa upande mwingine, kikosi hiko tulishuhudia katika mchezo wa mwisho ambao Simba waliweza kucheza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, waliweza kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, waliweza kupata majeruhi watatu, ambapo majeruhi ni Pape Ousmane Sakho ambaye aliweza kutolewa baada ya kuumia. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma aliweza kutolewa baada ya kuumia vibaya baada ya kupigwa kiwiko, na mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata majeraha. Lakini kwa nyuma mchezaji Shomari Salum Kapombe alikuwa ni majeruhi, bila kumsahau mchezaji Joash Onyango alikuwa ni majeruhi na mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kukupa taarifa kuhusiana na mwendezo ama kuhusiana na taarifa za wachezaji hao ambao waliweza kupata majeraha. Kwa upande wa Shomari Salum Kapombe bado ni majeruhi na tayari ameanza mazoezi mdogo mdogo. Kwa upande wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, kupitia kwa ukurasa wa Instagram wa Simba Sports wanasema hivi: kiungo mkabaji wa Simba Sadio Kanouté leo amerejea mazoezini baada ya kupona maumivu ya bega aliyoyapata katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Septemba 25 mwaka huu. Kwa hiyo Sadio Kanouté ameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Kanouté ni raia wa Mali, ameweza kuikosa michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Simba iliweza kucheza mikoani huku dhidi ya Biashara, dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kwa kiungo mshambuliaji Pape Ousmane Sakho, yeye ataendelea kukaa nje kwa wiki moja zaidi akiendelea kuuguza jeraha lake la enka chini ya uangalizi wa madaktari alilopata katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo tuweza kushuhudia mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kutolewa katika kipindi cha kwanza baada ya kushindwa kuendelea na mchezo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, kikosi cha timu ya soka ya Simba kupitia kwa mchezaji Joash Onyango, yeye tayari amepona, tunaona ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Harambee Stars, yani kikosi cha timu ya taifa ya Kenya. Bila kumsahau Tadeo Lwanga naye tayari yuko fiti na tuliweza kumshuhudia aliweza kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, na kwa upande mwingine tayari mchezaji huyo yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Lakini kwa Shomari Salum Kapombe anaanza kurecover taratibu taratibu, tunaamini mpaka siku ya mchezo wa Simba dhidi ya Galaxy basi atakuwa amepona. Lakini mchezaji ambaye tunamzungumzia hapa Kennedy Juma, inavyosemekana kwamba baada ya kupata maumivu aliweza kushonwa nyuzi 6, lakini kwa sasa ameweza kurejea na tayari yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania baada ya kupata maumivu dhidi ya mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ambaye mchezaji atakosekana kwa wiki moja ni mchezaji fundi winga machachari Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegali, ambapo huyu atakaa kwa wiki moja akiendelea kuuguza majeraha ambayo alipata katika kifundo chake cha mguu almaarufu kwa jina la enka. Bwana, hebu dondosha maoni yako kurejea kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté katika kikosi cha Simba Sports Club, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.